Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Kristina Madere, ni mkazi wa Mihama, mtoto wa madhabahu ya uzima na amani. Namshukuru Yesu Kristo, pia namshukuru na baba kuhani na mama kuhani pia. Nina tatizo nililokuwa nalo kuanzia mwaka 2014. Ila ninamshukuru Yesu Kristo nilipokanyaga kwenye madhabahu haya hadi sasa lile tatizo nasikia kama limeisha. Nilikuwa ninaumwa sana miaka 10. Yaani hadi lile tatizo likawa limeshazoeleka mwilini. Hadi mpaka sasa ninajishangaa mbona nimekuwa mtu wa tofauti na nilivyokuwa, kwa sababu nilivyokuwa najisikia ni tofauti na sasa hivi. Nimehangaika nalo miaka 10 liko mwilini, nikawa nasikia kama vile muda wote mimi ni sisimizi zinanitembelea mwilini. Ninakunywa maji mengi, ninakula chakula kwa wingi. Hadi ndugu zangu wananishangaa, wewe mbona unakula hivyo? Nawaambia jamani, mimi nina shida. Jambo msilolijua ni sawa na usiku wa giza. Hamwezi mkajua kwa sababu haliko mwilini mwenu, liko mwilini mwangu. Wamehangaika na mimi lakini sikufaulu. Kufaulu kwangu nilipokanyaga katika madhabahu ya uzima na amani, ndo najisikia nimefaulu. Pia nilikuwa na tatizo ambalo kila mwisho wa mwaka matatizo yalikuwa yanatokea kwangu nyumbani. Hadi sasa huu mwaka umeisha, ninamshukuru Yesu, tatizo halijatokea kwangu.
Tangu mwaka jana umeisha.
Umeisha. Tatizo halijatokea kwangu kwenye lango langu. Kila mwezi wa 12 nilikuwa nazika mtu. Kila ukifika mwezi wa 12 nazika mtu.
Huo ushuhuda mkubwa.
Mshangilie Yesu kwa makofi na utukufu.
Hadi kwenye mkesha wa tarehe 25 nilishindwa kutoa ushuhuda wowote ule kwa sababu nilijua.